Mtazamaji, tumekutana tena katika kipindi chako hiki cha makala ya wiki, na moja kwa moja nipo naye hapa daktari bingwa. Utapata kumfahamu yeye mwenyewe kwa kujitambulisha ni nani hasa na kipi ambacho yeye kama yeye alichojikita kuhusiana na swala zima la udaktari wake. Naam daktari, abla ni yako sasa, jitambulishe kwa watazamaji wapate kukufahamu zaidi.
Jina langu ni Boniventura Mwalongo, mtaalamu wa tiba asili na katibu mkuu wa shirika la dawa asilia na ulinzi wa mazingira, mwana mazingira.
Hongera sana.
Asante sana.
Na daktari, kabla hatujaenda mbele zaidi, tunataka tufahamu kwamba umuhimu wa dafu katika mwili wa binadamu hasa ni nini?
Okay, nashukuru kwa swali zuri la ufahamu, ambapo kabla sijaenda kujibu swali hilo kwa uzuri, ningependa wasikilizaji wafahamu kwanza dafu ni nini.
Ndio.
Dafu ni tunda ama ni zao linalotokana na mmea wa mnazi.
Ndio.
Ambalo linakuwa halijafikia hatua ya ukomavu, lenye maji ndani ambayo maji haya hunywewa na likiwa na nyama kiasi, na baadhi huwa linakuwa na nyama kidogo.
Hakika.
Dafu hili hunywewa, unaweza kupata lenye maji matamu ama lenye maji yenye uchungu, ugwadu, watu wanaita maji yenye ugwadu.
Ndio.
Kwa miaka mingi, kwa taarifa na rejea mbalimbali, zaidi ya miaka 50 iliyopita, dafu limetumika kwa binadamu.
Ndio.
Limetumiwa na wanawake, limetumiwa na wanaume, limetumika na vijana, limetumika na watu wa makundi mbalimbali.
Mbalimbali.
Na moja ya faida msingi kwa binadamu kwa matumizi ya dafu, mbali ya kuwa ni kiburudisho ambacho binadamu anapata hamu ya kutumia kutokana na ladha anayoipenda, lakini pia ni ukweli uliokuwa wazi, yako manufaa makubwa yanayopatikanika katika dafu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Dafu husafisha, inaaminika husafisha mwili wa binadamu, hasa maeneo ya figo, kwamba watu wenye changamoto kubwa ya figo akitumia dafu pamoja na dawa nyingine anazotumia huharakisha uponaji wake, hasa anaotumia matibabu haya katika mifumo ya tiba asili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pili, dafu kutokana na aina ya maji yaliyomo mle lina kiasi cha sukari za asili ambazo ziko katika dafu.
Ndio.
Kwa sukari zile za asili huongezea mwili wa binadamu nguvu,
Ndio.
na inaaminika huimarisha sana uwezo wa kufikiri, kumbukumbu, huimarisha mfumo wa fahamu.
Fahamu.
Lakini jambo la tatu, matumizi ya dafu. Dafu ikinywewa husafisha kibofu cha mkojo. Tunasikia malalamiko ya wengi kwamba watu wanapata maambukizi katika njia ya mkojo, maarufu sana wanaita UTI.
Ndio.
Matumizi ya kijamii kwa muda mrefu na katika maeneo mbalimbali ya watu walioyatumia, kwa kutumia dafu kuchanganya na hizi, watu wengine wanatumia ndimu, wengine huweza kuchanganya na baadhi ya mimea mingine, huondosha kabisa hiyo hali ya homa, lakini pia husafisha hiyo njia ya kibofu cha mkojo.
Ndio. Ya homa. Ya mkojo.
Na si hivyo, mtu aliyetumia dafu na akala na ile nyama yake ya ndani,
Ya ndani.
anasema huwa ni mtu mwenye furaha, hasa anayekuwa alipata si kama adhabu, hufurahi.
Ndio.
Najua furaha ni tiba.
Ndio.
Mtu mwenye kukasirika na ugomvi anapunguza siku zake za kuishi. Mtu mwenye furaha na amani huongeza siku zake za kuishi.
Kuishi.
Kwa hiyo mtu anayetumia dafu mara nyingi ni mtu mwenye furaha. Hakuna mtu akatumia dafu wakati ana hasira.
Sawa sawa. Sawa sawa kabisa. Na hapo daktari, umetupa faida ya kutosha ambao watu wengine pasi na shaka walikuwa hawaifahamu. Lakini sasa katika matumizi haya ya dafu kwa mwanamke ambaye aliyekuwa mjamzito, kuna athari zozote ama faida gani ambazo huzipata akitumia maji ya dafu?
Hakuna tafiti za kisayansi zilizofanyika na kuthibitisha madhara anayoyaweza kuyapata mwanamke mjamzito kwa kutumia maji ya dafu.
Ya dafu.
Ni kama zimekuwepo dhana nyingi kwamba Mwanamke akiwa mjamzito asitumie mayai, mwanamke akiwa mjamzito asiruke moto na vitu vinavyofanana na hivyo.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo vimekuwepo vitu vya kusadikika, lakini kwa undani vilikuwa na maonyo juu ya matumizi yale yaliyomo ndani, kwa sababu mtu mwenye nguvu hupenda kujishughulisha, na wakati mwingine mwanamke mjamzito hutegemea na aina ya mkao na hali ya mimba, hushauriwa kupata muda mwingi wa kupumzika.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Ya mimba. Mm.
Sasa mtu ambaye anahitaji mapumziko ukampa vichocheo vya kufanya kazi, maanake inakuwa ni tofauti na ushauri wa kitabibu.
Kazi. Ya kitaalamu.
Kwa hiyo yako makatazo ambayo hutolewa kwa utaalamu, sio kwa dhania kwamba kila mwanamke akitumia anaweza kupata madhara, sio kweli.
Ndiyo. Mm. Mm. Sawa sawa. Na je, imekaaje kuhusiana na mtoto mchanga? Anaweza akatumia haya maji ya dafu na asipate madhara yoyote?
Tunafahamu na ni ukweli kwamba kila kitu hutolewa kwa muda maalum na kwa wakati unaostahili.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Mtoto mchanga tutamtaja kwenye vingi tu, umeona, huwezi kumnywesha asichostahili kukinywa,
Mm. Ndiyo.
huwezi kumpa chakula asichoweza kukila kulingana na umri alionao. Kwa hiyo mtoto mchanga, unaposema mtoto mchanga hawezi kupewa dafu kama ukiwa unakusudia nini, lakini anaweza kalitumia dafu kwa njia nyingine.
Wanao, ndiyo. Mm. Mm. Mm.
Kama nilivyokuambia, radha ya dafu, kuna radha tamu sana.
Ndiyo.
Ukienda katika baadhi ya jamii wameutumia ulanzi, sio kama mpata kusikia, zamani ulitumia kama sukari kwa watoto.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo mtoto mdogo ambaye amefikia uwezo wa kunywa uji kupitia radha na testi nzuri inayopatikanika, yani radha inayopatikanika kwenye dafu, inaweza kutumika kama mbadala wa sukari.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Hiyo inawezekana, lakini level, yani hatua alizozifikia huyu mtoto kuweza kupewa na hupewa kwa uangalifu mkubwa, kwa sababu kila kitu ukitumia bila kufuata viwango au vipimo maalum kina madhara.
Inawezekana. Mm. Mkubwa eh. Mm. Mm.
Hata maji ya kunywa ukiyanywa nje ya utaratibu yatakupa usumbufu.
Ndiyo.
Kuna umri tunasema mtu asitumie lita 3, zaidi ya lita 3 ya maji kwa siku, na asipungue chini ya lita 1 ya maji kwa siku.
Kwa siku. Kwa siku.
Lakini nategemea yuko wapi, yuko kwenye maeneo gani, ana joto kiwango gani, ama ana baridi kiwango gani, na kama ana baridi asaidiweje ili hayo maji yaweze kutumika.
Ndiyo. Mm. Mm. Sawa sawa.
Hatohitaji friji hiyo, kwa sababu ni eneo la asili la nini, la baridi.
La baridi.
Kwa hiyo maji ya moto ni yale ambayo yameandaliwa vizuri, labda yamechemshwa, yamechujwa, yamehifadhiwa safi, mtu ayatumie.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Ndivyo ilivyo hata kwenye dafu.
Mm. Sawa sawa kabisa.
Naam.
Na daktari, kuna kitu ambacho nahitaji kujua leo zaidi. Yasemekana kwamba mwanaume akinywa mara kwa mara maji ya dafu yanaweza kumsababishia akapata ngiri. Sasa kwa sisi hatuna utaalamu katika hilo, ya ndio maana tumekita kambi leo kwa daktari wewe.
Kwa kweli ninakushukuru sana. Ni haya masuala ni kama nasema masuala ya uelewa.
Ndio.
Kuna watu kwanza wanashindwa kutofautisha baadhi ya maradhi na kuyahusisha na tatizo jingine.
Mm. Jingine.
Tungependa wafahamu kwanza, unaposema ngiri unamaanisha nini?
Mm. Yaani kwamba mshipa kwa lugha nyingine, yaani ile mshipa ambao wa kuvimba ule.
Kuna wakati huhusisha watu ngiri na busha.
Mm.
Kuna watu huhusisha uvimbaji wa maumbile yao ikiwemo mpaka miguu, ndio maana wanaita matende.
Mm. Mm. Ndio.
Umeona? Lakini inategemea sehemu gani mtu ameathiriwa.
Ameathirika.
Hakuna ushahidi wa kisayansi kwamba matumizi ya madafu yanaleta ngiri.
Mm. Mm.
Hakuna ushahidi.
Tena daktari, naomba uweke mkazo katika hilo.
Hakuna ushahidi wa kisayansi. Narudia, hakuna ushahidi wa kisayansi unaothibitisha au uliothibitisha kwamba matumizi ya dafu ni sababu ya watu kupata ngiri.
Yeah. Ndio. Mm. Ndio.
Hakuna ushahidi huo mpaka wakati huu, mpaka taarifa za sasa.
Mm.
Labda zifanyike kesho na kesho kutwa kama kuna ripoti nyingine. Tunaamini kwamba utafiti mmoja huu unapingwa na utafiti mwingine, lakini hakuna shahidi za kisayansi zinazothibitisha kwamba matumizi ya dafu yanasababisha uwepo wa ngiri.
Mwingine.
Hakuna.
Mm. Sawa sawa.
Lakini ziko taarifa kwamba sehemu kubwa ya kina baba wanaotumia dafu huimarisha nguvu zao, uwezo wao wa kiasili.
Mm. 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 Mm.
Wanasema Nguvu za lugha kubwa kwa kanda zetu hizo wanasema uwezo wa jimai, mtu kuweza kufanya jimai vizuri anapokuwa ametumia matunda anapata nguvu.
Ndio. Vizuri.
Na utakumbuka katika majibu yangu ya mwanzo nimezungumzia kwamba mle katika dafu kuna sukari ya asili.
Ndio. Ndio.
Nafikiri nikisema sukari ya asili wananchi wengi wenye uelewa wa lugha ya kawaida rahisi kwao kufahamu au kuelewa.
Kuifahamu. Ndio.
Sasa zile sukari ambazo ile glucose ya asili, sukari ya asili iliyomo humo huweza kuupa mwili nguvu, ubongo vizuri, hufanya kwamba oxygen, hewa iweze kusambaa vizuri katika mishipa ya damu, na mtu huyu anakuwa na nguvu za kutosha kama nilivyojibu pale mwanzo.
Ndio. Nguvu. Ya damu. Sasa na hapo hapo daktari, ngoja nikome hapo hapo katika hilo swala la kuimarisha katika nguvu ya jimai. Tumewashuhudia wanamama wengi barabarani wakiwa wanauza madafu yale laini laini, wanakatakata, wanakwambia kifurushi hiki endapo ukila kama hivyo jinsi unavyosema katika jimai. Ukiachana sasa labda na maji, hii nyama yake nayo ipoje katika mwili wa binadamu?
Tunapozungumzia dafu ni ukamilifu wa nazi ambayo haijawa na ukomavu kamilifu.
Ndio.
Umeona? Haijawa na ukomavu kamilifu na inakuwa na maji.
Kamilifu.
Ikikosa maji hiyo sio dafu.
Sio dafu.
Ikikosa maji watu wanaita mbata hii. Tunapata kitu kingine.
Kingine
Nacho kina faida kadha wa kadha kama zilivyo faida nyingi kutokana na mnazi.
kadha. Ndio.
Mnazi una faida kwa mapana.
Ndio.
Tangu shina lake linatupa mbao, linatupa mifagio, linatupa mikeka, tunajengea fensi.
Ndio. Ndio.
Yani kila kitu kifuu chake kikikaushwa, kikasagwa ni dawa, tena ni dawa ya kuongeza kinga ya mwili nzuri sana.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo kila kitu katika mmea ule ni cha thamani.
Sawa sawa. Sawa sawa kabisa.
Na nchi yetu ya Tanzania ni moja ya nchi zilizobarikiwa, inashika nafasi ya 11 duniani kwa kilimo cha nazi, ikiongozwa na nchi ya Indonesia, umeona, ambayo ndio inaongoza duniani kwa kilimo cha minazi.
Duniani. Cha nazi. Cha nazi.
Lakini ni kwa kiwango gani watu wamepewa uelewa na elimu ya kutosha kuyatumia manufaa yaliyoko katika nazi na mazao yake ikiwemo dafu leo ambayo ndio tumechukua nafasi ya kipekee kulizungumzia.
Ndio, kuizungumzia.
Utaona ni zao ambalo linalimwa zaidi katika ukanda wa pwani.
Ndio.
Na hata wengi ambao ni watumiaji wakubwa wa nini wa matunda haya na dafu, utakuta sehemu kubwa ni watu wa pwani. Lakini uzuri wa kinachothibitishwa kila hata huyu mtu watu wengi waliita watu wa kutoka mbali, mtu anatoka Mbeya, Njombe, Iringa, Ludewa, wanaita hawa watu wa bara hawa.
Ndio.
Lakini hebu nione mie mtu nayetoka Njombe, natoka Mbeya, lakini nazungumzia uzuri kwa sababu nimetumia na nilipokaribishwa na wenyeji miaka ya 2005 natembelea Dar es Salaam kwa mara ya kwanza, niliona mpaka mazao wanaita nini?
Ndio. Ndio.
Kuna kinywaji kinachotengenezwa kutokana na mnazi wanaita tembo,
Tembo sina hakika.
Kuna kinywaji wanakiita tembo. Kinatokana na mnazi. Kinatokana na mnazi. Ndio sasa mgema akisifiwa tembo hulitia maji.
Cha maji.
Kinatokana na mnazi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kinywaji kizuri. Kwa hiyo tukifanya tafiti pana za kutosha, wanasayansi kwa ujumla wetu tukafuatilia, na sisi watumiaji na wananchi wa kawaida tukadokumenti, tukaweka vizuri hizi taarifa zetu vizuri, rahisi kuthibitisha, kwa sababu utafiti ni uthibitishaji wa kweli ya kitu.
Sawa. Sawa sawa kabisa.
Tukifanya data, tukikusanya taarifa rasmi, takwimu za watu wanaotumia dafu kwa siku Dar es Salaam, nafikiri tutaona kwa mamilioni.
Do.
Lakini nilikuwa najiuliza kwa nini watu wengi wanaouza madafu ni watu wengi wa Kigoma, natokea Kigoma, wengi Tanga, lakini wengi hasa watu wa Kigoma.
Ndio. Hakika.
Ukifanya utafiti utaona wengi wanatokea Kigoma, lakini uko uhusiano wa kiasili kati ya Kigoma ile Ujiji na Dar es Salaam.
Kigoma. Dar es Salaam.
Ipo jamii ya Wamanyema kati ya kule Kongo unapotizama Kigoma na unapotizama Dar es Salaam na maeneo kwenda maeneo mengine mengi ya mbali.
Kigoma.
Kwa hiyo huko upana wa neno hili linalohitaji utafiti wa kina, tuthibitishe vingi ambavyo jamii inajiuliza na inahitaji kupata majibu ya sahihi kutoka kwa wataalamu.
Ndio. Sasa daktari, sasa kwa kumalizia malizia, unawaambiaje wale watu ambao wasiyependa kutumia kinywaji cha dafu?
Okay, cha kwanza na washauri kwamba dafu ni kinywaji kizuri, ni zao zuri Kulitumia.
Ndio. Mm.
Lina manufaa kwa afya kama nilivyosema pale mwanzo, husaidia uponyaji wa figo, na mtu akifika kwa wataalamu, sio tu mwananchi aende akanunue dafu akasema mimi najitibia tigo, no, nani figo, no.
Ndiyo. Mm. Eh. No.
Anatakiwa akutane na watu wenye utaalamu, atashauriwa na watu wenye utaalamu sahihi wa namna kutumia dafu katika matibabu ya figo.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Hilo ni jambo msingi sana lieleweke.
Ndiyo.
Lakini la pili, matumizi ya dafu na ndimu yanasaidia kweli, yamekuwa ni msaada katika kusaidia kuondoa homa katika mwili wa binadamu.
Mm.
Ni nzuri, kwa hiyo ni nzuri kiafya, lakini ni burudani ya kufurahisha kama unasema, inaleta furaha ya mwili.
Mm. Mm. Ya mwili.
Ukifanya utafiti utathibitisha hili. Mtu anayekimbilia kulinunua dafu sio mtu ambaye yuko katika hali ya ghadhabu, ni mtu yuko kwenye furaha na amani.
Mm. Na amani.
Kwa hiyo huburudisha nafsi na akili. Na akili na nafsi vinavyopata uburudifu vinamfanya mtu afikiri, awe na fikra chanya, aweze kuzikabili changamoto zinazomzunguka kwa urahisi zaidi na kwa njia inayofaa.
Sawa sawa. Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo nashauri watu kutumia tunda hili, ni sehemu muhimu kwa matumizi, ina faida nyingi kiafya sana.
Sawa sawa. Daktari, kwa kumalizia, maana wakati wenyewe umekwenda matiti, una kipi hasa cha kuwaambia ama cha kusema tumalize hili?
Okay, pamoja na shukrani za dhati kwa jitihada zinazofanywa na Mahasini Television katika kuielimisha jamii na kuwafikishia taarifa sahihi, ninatoa changamoto.
Mm. Ndio. Mm.
Natoa changamoto kwa taasisi za utafiti hususan vyuo vikuu. Tuna mfano, tuna ITM, tuna Nelson Mandela, tuna Sokoine na vyuo vingine vinavyofanya utafiti juu ya masuala ya tiba ikiwemo NIMR.
Ndio. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Ufanyike utafiti yakinifu kuona ni namna gani kilimo cha minazi na matumizi ya dafu yanaweza kachangia katika eneo la matibabu, hasa katika rasilimali za uzalishaji wa dawa.
Mm. Ndio. Sawa sawa.
Upo ukweli, wako baadhi ya watibabu wa tiba asili ambao wanatengeneza dawa za vidonge kwa kutumia maji ya dafu, na dawa hizo zimeonyesha uwezo mzuri sana katika kutibu magonjwa ya UTI, vidonda vya tumbo na magonjwa mengine.
Mm. Mm. Do. I see. Mm. Mengi.
Lakini twende mbele zaidi ili kuona demand yake, soko lake, litakavyoweza kukuza ajira kwa wananchi, lakini pia itakavyoweza kunusuru afya za wanajamii.
Mm. Ndio. Mm.
Tunaamini watu wenye nguvu wana uwezo mkubwa wa kuchangia uchumi wa taifa lao, na hasa tunapoitizama miaka 26 ijayo kupitia dira ya taifa ya 2050 ambayo tunaendelea kuchangia ama kutoa maoni yetu katika rasimu iliyotoka.
Mm. Ndio.
Jambo la msingi sana.
Sawa sawa. Shukran sana daktari hapa.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, Waswahili husema kwamba kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Tambua kwamba ulikuwa nami Muhidin Dualaika, lakini itakuwa si jambo jema pasi na kumtaja huyu aliyekuletea picha ngavu kabisa. Huyu si mwingine ni Abdallah Lupa, ndiye ambaye ni mnyaka nyuso. Tukutane tena mpaka juma lijalo. Shukran jamil. Baadain.